Hii ni taarifa nzito kuhusu kukamatwa kwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kupewa kesi ya uhaini. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Taarifa mbalimbali zimetolewa katika mitandao ya kijamii na wanaharakati maarufu nchini Tanzania juu ya mpango wa kukamatwa kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kupewa kesi ya uhaini. Baadhi ya wanaharakati hao ni Maria Sarungi ambaye yeye Mei 14, 2026 kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii aliandika na kwenda kunukuu, "Breaking news, DCI Kingai amejiandaa kumkamata Heche kwa uhaini. Uongozi haramu wa Samia Suluhu kupitia DCI imepanga kufungua kesi ya uhaini dhidi ya John Heche na wamepanga kumkamata kesho. Lengo ni kusambaratisha chama cha Chadema na wanataka akae ndani muda mrefu ili warudishe wasaliti katika uongozi na au wamdhuru Heche wakati wa ukamataji. Kaka Heche, huu si muda wa kusema huna hatia, so uogopi kukamatwa. We can't afford akamatwe. Wananchi wote tumlinde Heche kwa uwivu mkubwa, na tusipoamka watatumaliza wote. We need organize." Hayo ndo alioandika mwanaharakati Maria Sarungi, lakini pia baadhi ya wanachama wa Chadema kwa mitandaoni wakiujuza umma kuhusu mpango wa kukamatwa kwa John Heche ambaye tukumbuke kwa sasa yuko kwenye ziara ya kichama mikoani, na tumekuwa tukimuona akiongea mambo mbalimbali ikiwemo ghasia za mauaji yaliyotokea Oktoba 29, ripoti ya Jaji Chande kuwa madarakani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kutaka kuachiwa huru pia kwa Tundu Lissu. Hivyo hatujui kama lisemwalo ni kweli, ni lipi linaweza kuwa sababu, lakini mara kadhaa wanaharakati hawa wamekuwa wakisema mambo na mengine yanatokea, na sisi tumenukuu tu yale aliyosema Maria Sarungi, na lililozidisha hili kutolewa macho na wengi ni baada ya John Heche kuweza kushare posti hii. Je, wewe una maoni gani? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Kikubwa hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.